Pili bwana, leo nimeweza kutokea mtaani kwa Asanizo. Mwanangu huyu msanii wa Singeli, msanii wa kizazi kipya. Vipi badi?
Ah, kama kawaida.
Mambo mengine anasemaje?
Fresh, safi kabisa.
Familia?
Ipo good kabisa.
Oh, bwana leo bwana Mungu si Asmani tumekutana tena mjomba.
Ya.
Na nimeweza kuona kwamba una kibao chako kipya kinachoitwa Rehema kinafanya vizuri sana hapa hapa mtaani na hata katika mikoani huko nimeona kinafanya vizuri sana.
Ya. Ndio. Ndio.
Sasa ningependa labda kujua kidogo kwamba vipi, labda una management yoyote
Aha.
au kuna mtu yupo nyuma ambaye anasaidia kupushi mziki wako?
Ya.
Karibu kwa hilo.
Asante sana bwana, kikweli mziki wangu naopiga nini, ma management kweli wapo, lakini wale wapa na pale wananiunga mkono nini, kama mablaza men wa nyumbani mtaani nini, na mabesti wale wa karibu, akiwa kama Bambo Steven Charles Komba, akiwa ndani yake Maboga, Sefu Mtega ya na mzee Mkonda.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah.
Huwa hata katika ngoma zangu zozote huwaga napenda sana kuwarusha katika vipengele fulani hivi.
Ndio. Ah, ya. Sasa kuna wasanii hapa waliibuka hapa kati wakisema kwamba oh, Singeli ni mziki wa kiuni, sijui mziki ambao unapendwa na wavuta bangi.
Ya. Ya.
Hivyo unalichukuliaje kama msanii wa Singeli ambaye ni wa kizazi kipya?
Ah, mimi nachukulia ni majungu yao. Alafu kitu kingine, sio unajua singeli ya sasa hivi kisasa piano tunaingizia umo umo muda mwingine nini.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wale watu kama sisi ambao tunaojiamini katika ufundi wa muziki wa singeli nini, tunafuata nyayo, huwa tunautendea haki nini, tunapiga fresh na ngoma mpaka melodi zinapenya hivyo.
Ya. Ya.
Juzi kati hapo nimeona na wasanii wengi ikiwa kama akina Passion, akina Pasha, nimekutana na akina Zumba.
Ndio. Ya. Ndio.
Ya, tumeongea mambo mengi sana kuhusu muziki na wamenigea big up katika ile ngoma muziki wa Rehema. Na wakasema hivi ngoma hii tumeikubali kikweli, tunasubiria tu video yake.
Ya.
Nikaona sema sio mbaya video siku hizi hizi karibu inatoka nini na itabamba kama nyimbo ilivyokuwa tamu nini, na video nayo itakuwa tamu hivyo hivyo.
Ya. Ya.
Kwa hiyo nawakaribisha sana washabiki zangu wajiandae, wakae mkao wa kula, video inadondoka karibuni hapa.
Ndio. Sisi tupo pamoja na wewe na tungependa kuona video ambayo itatuvutia zaidi.
Ndio.
Ila ningependa kuuliza tena swali lingine dogo ambalo nadhani nitatoka kidogo nje ya mada.
Ya. Ndio.
Ila vipi bwana, una mpenzi?
Ah, mpenzi kama ninao.
Yani unao wengi?
Mmoja ninao mama mtu na mbona ishi nao maskani.
Unajua hamna bali. Unajua bwana, haya maswali bwana yanakuwaga magumu sana ni kuwauliza wasanii. Unajua wasanii bwana, mnaonekana watu fulani wauni wauni sana.
Ah, hapana.
Sasa hususan ninyi wasanii wa Singeli, mnaonekana ni wasanii fulani ambao mna mambo mengi, yani sio rahisi sana kuweka mahusiano yenu wazi. Sijajua shida inakuwaga ni wapi.
Si unajua muda fulani hivyo unapokuwa unaonekana kwenye like kama hivi, masista wanapita pita na watu wengine wanatucheki mtandaoni na kwenye media kama hivi nini, warembo wanajua kumbe Asanizo kumbe kaoa.
Ya. Ndio.
Kwa unakuta ile changamoto kupata wachumba hata mule mtaani mule. Ndio maana wasanii wengi tu watu wanajificha hivyo yani.
Kweli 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 mwanangu.
Ila mimi bado nikimpata nini hivyo, ila nyimbo kwamba Rehema niliimba tu Rehema kama nini, kama kiburudisho tu, si unajua.
Ya. Yeah. Ni kwamba uliimba kwa ajili ya mudi, ndio?
Ya.
Mimi nikajua mwanzo niliposikia ile nyimbo, nilivyosikia namna melody na zile vocal, nikajua labda umemwimbia mpenzi Rehema labda hivyo.
Ah, hamna kitu kama hiko, yani sina mpenzi anaitwa Rehema wala nini.
Kweli kweli melody kali nimependa. Sema unajua bwana Asanizo, watu wanapenda zaidi sana kusikia sauti, sawa eh?
Ya.
Watu wanapenda sana kusikia sauti na una mashabiki wengi sana ambao nyuma ya pazia ambayo hawajawahi enda kukusikia, ila wataweza kukusikia baada ya hii interview.
Ndio.
Basi ungeweza kidogo kuwapa hata ladha kiduchu japo
Ah.
ya ngoma yetu hiyo ya Rehema.
Ya, haina tatizo kwa wasanii hizo kwenye vitu kama hivyo.
Ungeweza kutupa kidogo kionjo japo ili tuweze kusikia sikia melody alizobarikiwa Asanizo kutoka kwa Mungu bwana.
Sawa sawa.
Ya.
Rehema Rehema, Rehema nikupe nini Rehema? Rehema oh Rehema, Rehema wa moyo wangu Rehema. Twende Mkambabi ukamwone mama, kwanza akikuona tafurahi sana. We shemeji yako yule himamu, Kwanza ana mkumu na Islamu, ndachinja ng'ombe nifanye sherehe, niwashangaze vijana wazee.
Mama. Ah, noma sana mwanangu Asanizo.
Hivyo yani.
Unajua nimependa sana vile uchangamfu wako.
Yeah.
Naonyesha una love kubwa sana hapa mtaani kwako. Naona.
Karibuni sana, msichoke kunitembelea na mzigo mpya nimeuandaa hapo.
Ya.
Karibuni hapa, nitakuwa na kasi Smela kabla nyimbo yangu ya mama haijatoka nini, nitaandaa vitu kama hivyo yani.
Ya. Ya.
Yeah.
Sema tupo pamoja mzee wangu. Sisi tulikuwa tunapita tukasema ngoja tupite leo mtaani kwa msanii wetu, tulikupata mawili matatu. Tutaonana nadhani next time au vipi bali?
Haina noma, mimi nashukuru.
Pamoja.
Poa, mimi nipo zangu mtaani.
Okay.
Poa, haina noma.